الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. Tulisoma aya hizo katika darsa iliyopita. Waman yabtaghi ghaira alislami dinan, mtu yoyote duniani hapa atakayejichagulia dini isiyokuwa ya Uislamu, falan yuqbala minhu, atakayoyatenda kwenye dini yake hiyo isiyokuwa ya Uislamu hayakubaliwi. Allah hakubali dini yoyote zaidi ya Uislamu. Wa huwa, na mtu huyo alienda mwendo sio wa kujisalimisha kwa Mola wake, fil akhirati minal khasirin, kwenye maisha yajayo atakuwa ni katika waliokula hasara. Kapewa rasilimali ya kutosha umri wake wa kukaa duniani, lakini haukuwa na faida kwake, kamalizia na hasara. Kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim, atawaongozaje Allah watu wafikie kwenye mafanikio ya akhera ambao waliamini alafu wakakufuru, wameonyeshwa njia ya sawasawa alafu wakaikataa. Sasa baada ya kuikataa njia ya sawasawa utafanikiwaje? Kaifa yahdillahu qauman, atawaongozaje watu Allah? Kuwaongoza bimaana wanayoyafanya yawe na tija, wafanikiwe wanakokwenda. Watafanikiwaje watu mbele ya Allah? Kafaru baada imanihim, watu ambao wamekufuru baada ya imani yao, bimaana wamearidhiwa dini ya haki wakaikubali, alafu wakaona haina tija, wakatoka wakaikataa. Wamezaliwa Waislamu wengine wakakulia kwenye Uislamu, lakini hawakuishi Kiislamu, wakamalizia muda wao nje ya Uislamu. Watafanikiwa vipi watu kama hawa? Washahidu anna rasula haqun, tena wameshuhudia kwamba huyu mjumbe aliyetumwa ni mjumbe wa kweli, anayoyasema ni maneno ya haki, anaongoza kwenye haki. Hili wameliona, alafu kwa sababu zao wenyewe wakalikataa, hawakunufaika nalo. Wajaahumul bayinatu, na ubainifu bimaana ya aya zilizotoka kwa Allah zimewafikia, wamesomewa au wamezisoma wakasikia, wengine wakanufaika nazo, wao wakazikataa, hazikuwasaidia kitu. Yote haya ni ya faida ya kuwa wanufaike nayo kwenye umri wao, lakini wanaondoka na hasara kwa sababu hawakupata manufaa yoyote. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, Allah hawaongozi wakafanikiwa watu waliodhulumu nafsi zao. Kweli wameiona alafu wakaibeza, wakaiweka nyuma ya migongo yao. Allah hawaongozi watu kama hao kwamba walioyafanya basi yakubaliwe hayo hayo, wayapatie faida ya akhera hayo hayo. Allah hakubali, hawaongozi watu kama hao. Ulaika, watu hao, Jazauhum, malipo yao baada ya kuondoka duniani, anna alaihim laanatallahi, ipo juu yao laana ya Allah. Allah anawalani, bimaana hana radhi nao, hawapo katika rehema zake, wanaishi na laana ya Allah, wal malaikati, na pia wanalaaniwa na malaika, wanasi ajmain, na wanalaaniwa na watu wote. Khalidina fiha, watakaa milele kwenye laana hiyo, yani nje ya ridhaa ya Allah. La yukhaffafu anhumul adhabu, wameshahukumiwa adhabu na hawatopunguziwa adhabu. La yukhaffafu anhum, hawapunguziwi aladhab, adhabu. Wala hum yanzarun, wala hawana likizo kwamba hebu wasubirieni kidogo, wapumzisheni kidogo, kitu hicho hakuna. Ishi ustarehe duniani kadiri utakavyostarehe. Siku zako zikiisha za kustarehe, wewe una mashaka ya kudumu, ya kuendelea, kuanzia maisha ya barzakhi, mauqiful qiyama, mpaka kwenda kuishi motoni milele. Tulifikia hapo aya ya 88. 89 tunaondokea leo hapo. Illa alladhina tabu, isipokuwa hawatoishi kwenye laana wale watakaowahi kutubia wakatubu makosa yao. Illa alladhina tabu min ba'di dhalika, isipokuwa wale watakaotubia baada ya kukufuru kwao. Wa aslahu, wakayatengeneza yale walioyaharibu, yani wakafanya vizuri badala ya vibaya walivyokuwa wanafanya. Fa inna Allaha ghafurur rahim, wakijirekebisha kweli kweli, Allah tabia yake na ahadi yake iko vile vile, yeye ni mwenye kusamehe na ni mwenye rehema. Wakitubu wakajirekebisha, Allah atawasamehe na atawarehemu, atawaingiza kwenye rehema zake badala ya laana. Innal ladhina kafaru, hakika ya watu waliokufuru, baada imanihim, baada ya imani yao, bimaana waliona nuru ya Uislamu wakaishi nayo japo muda mchache, halafu wakaikataa wakaikanusha kwa ajili ya maslahi ya dunia. Thumma zdadu kufra, halafu wakazidisha ukafiri. Kafaru baada imanihim, wamekufuru baada ya imani yao. Thumma zdadu kufra, halafu wakazidisha ukafiri. Yani walikuwa Waislamu, halafu wakaona Uislamu sio deal, hauna maslahi na sisi, wakaukataa. Kuzidisha ukafiri ni kuendelea kuukataa Uislamu mpaka yakakufika mauti. Kama unakufa nje ya mila ya Uislamu, wewe ni mtu uliyejiandalia matatizo makubwa. Hawa Allah anasema lan tuqbala taubatuhum, huwa wanatubu pale dakika za mwisho mauti yakiwafikia, lakini haikubaliwi toba yao. Lan tuqbala taubatuhum, kuna kipindi kinawafika kigumu, wanalazimika kumkubali Allah, wanasema maneno mazuri, wanaomba maombi yaliyonyooka, lakini hawakubaliwi wakati huo. Wa ulaika humudhallun, na hawa ndio waliopotea. Njia ya sawa waliiona hawakuipita, kwa hiyo wamegeleka, wamepita njia sio ya sawasawa, haina tija. Innal ladhina kafaru, na wengine hawa, hakika ya waliokufuru, wamatu wahum kufarun, wakafa na ukafiri wao, kaishi kafiri mpaka mauti yamemfika, kafa kafiri. Falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaba. Haya sasa ni mambo ya akhera, sio ya hapa duniani. Aliyekufa kafiri akhera huona reality, na yeye hutamani lau angelikuwa Muislamu. Ile rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin, aya ya pili ya sura ya 15. Kuna kipindi makafiri wote watatamani lau na wao wangesilimu. Dharhum yaakulu wa yatamattau wa yulhihimul amalu fasawfa ya'lamun.
Kinachowadanganya hapa duniani, wache wastarehe, wale chakula washibe, baada ya shibe ni starehe. Wayulhihimul amalu, wanadanganywa na matumaini yaliyomo katika nafsi zao. Fasaufa ya'lamun, karibuni hivi wataona ukweli ulivyo. Kwa hiyo watu ambao wameishi na ukafiri mpaka mauti yakawafika kwenye ukafiri, wakafa makafiri, falan yuqbala min ahadihim, hapatokubaliwa kwa yoyote kati yao, mil'ul ardi dhahaba, dhahabu yenye kimo cha hii ardhi, yenye ujazo wa ardhi nzima hii. Yani kwa mfano hii dunia igeuke donge la dhahabu, amilikishwe yeye bwana mkubwa, hii mali yako, alafu aseme niko tayari hii mali kuitoa fidia au rushwa au kikomboleo, nisalimike na adhabu, mali yangu hii yote chukua, mimi nisalimike. Haikubaliwi fidia siku hiyo. Walau iftada bihi, hata kama atakuwa yuko tayari kujikomboa kwa fidia kama hiyo, haikubaliwi. Ulaika lahum adhabun alimun, hawa wanachostahiki ni adhabu yenye machungu makubwa. Wama lahum min nasirin, na watu hawa hawatowapata wa kuwanusuru. Yani wakatengeneza namna ya kuwatoa hawa kwenye hukumu ya kwenda kutumikia adhabu, hatopatikana akhera. Illa alladhina tabu min ba'di dhalika wa aslahu, isipokuwa wale waliotubia baada ya huo ukafiri wao. Walikuwa waumini kwa sababu moja mbili, wakakufuru, wakaikana imani yao, lakini ndani ya wakati muwafaka hawajaondoka duniani, wakawahi kutubia toba ya kweli, taubatan nasuha. Hao ndo Allah anawazungumza. Hawataishia kwenye laana, wanaweza wakasalimika wakasamehewa. Alladhina tabu min ba'di dhalik, wale watakaotubia baada ya kukufuru kwao. Wa aslahu, baada ya kutubu wapate muda wa kutenda mema badala ya maovu walioishi nayo. Illa man taba wa anaba, isipokuwa hatoishia kwenye laana atakayewahi kutubu akaelekea kweli kwa Allah kwa kufanya yanayotakiwa. Wa aslaha ma afsada min amalihi, akatengeneza yale aliyoyaharibu katika amali zake. Pengine kaamrishwa asali, hakusali, mwisho akaamua asali. Toa zaka kwenye mali yako, mali anayo alikuwa hatoi zaka, baadaye akakubali kwa ridhaa yake kutoa zaka, na mambo mengine yote ya wajibu kwake na ya sunna akafanya aliyokuwa anayapinga. Kwa hiyo katubu, halafu akafanya amali njema. Huyo ndo anayezungumzwa. Illa alladhina tabu min ba'di dhalika wa aslahu, illa man taba wa anaba, isipokuwa hatoishia kwenye laana atakayetubu na akaelekea kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aslaha ma afsada min amalihi, na akatengeneza yale aliyoyaharibu katika matendo yake. Fa inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah ni mwenye kusamehe na mwenye rehema. Akijirekebisha kweli kweli atamkuta Allah ni mwenye kumpokea, atamsamehe na atamrehemu. Yani maana yake maneno hayo, fa inna Allaha mutafadhilun alayhi, Allah atamfadhili mtu aliyetubia na kujirekebisha, birrahmati wal ghufrani, kwa kumpeleka kwenye rehema zake na kumsamehe makosa yake. Kurehemu ni kumtoa mtu kubaya ukampeleka kuzuri. Kwa hiyo Allah huwa anafanya hivyo, ndo kajiita Rahim. Hiyo ndo kazi yake siku zote. Ukitaka na yeye huwa anataka, ukikataa hakulazimishi, hukuacha katika kukataa kwako. Kwa hiyo ukijirekebisha ukaelekea kwake, utamkuta ni mwenye kukusamehe na kukurehemu. Innal ladhina kafaru min ba'di imanihim, innal ladhina kafaru ba'da imanihim thumma zdadu kufra, hakika ya watu waliokufuru baada ya imani yao halafu wakazidisha ule ukafiri. Wamekufuru kisha wakazidisha. Maana yake waliona haki wakakiri hii ndiyo haki, wakakubaliana nayo kwa muda, wakawa wananasibika na sifa ya imani. Mazingira yakawachukua, labda marafiki, mashabiki na mambo mengine, wakavutiwa na mazingira, wakaona si ustaarabu kukaa katika dini, kufanya haya mambo ya dini, wakaachana nayo. Kwa hiyo walikuwa waumini, wakaikana imani yao, wakajipa moyo, ngoja kwanza ni starehe, nitatubu baadaye. Wako Waislamu kama hao. Wengine wakihamasishwa kwenda Maka husema mimi bado kijana bwana, nitakwenda alafu nikirudi nifanye yale yale. Wewe muumini gani unafanya yale yale? Na unasikia kuna nafasi ya kivulini kwa watu ambao ujana wao wameutumia kwenye taa ya Allah. We hutaki hiyo nafasi. Ina maana ana uhakika mimi bado natumia ujana wangu kwenye ujana wangu. Ana uhakika hata niende huko Maka nikirudi mambo haya siwezi kuyamisi mimi. Ndivyo eh? Kwa hiyo walikuwa waumini wakaipa likizo imani yao, wakaikana imani yao, lakini ikawanogea ile tabia ya kukana imani yao. Thumma zdadu kufra, wakazidisha kipindi cha kuwa makafiri. Nazalat hadhihi alayatu fil yahudi, aya hii ilishuka kumuhusu Myahudi mmoja, lakini watu wa fiqhi wanatuambia alibratu biumumi lafdhi la bitakhsisi sababi, mazingatio ya aya yanachukuliwa kama matamko yalivyo. Waliokufuru waliokufuru wowote. Haimaanishi kwa sababu unajua ilishuka kwa sababu ya fulani ukasema hii aya inamhusu fulani tu. Hapana, wametajwa wengi mpaka dunia itakwisha wenye tabia kama hiyo. Lakini sababu iliyopelekea aya hii kushuka, wanasema wanawachuoni, alikuwepo Myahudi au nazalat fil yahudi. Aya hii mahsusi imeshuka kwa sababu ya Mayahudi, kama Mayahudi, sio Yahudi mmoja. Mayahudi wana asili ya dini tangu hao wazee wao wa huko nyuma, ikina Yakubu, Yusufu na kizazi kilichokuja chini ya hapo. Hao ndo Mayahudi wenyewe, ndo wana wa Israeli hao. Sasa wanaambiwa wamekufuru baada ya imani yao, kwa sababu kwa muda mrefu wanaishi kwenye maisha ya wahi, wamepelekewa mitume wengi na mitume huwa wanapewa vitabu vya muongozo. Kwa hiyo hawa watu si wajinga na si wapumbavu, lakini pamoja na kufahamu kwao maarifa ya dini, wanamjua vizuri Allah, wao wanathamini sana starehe ya dunia na anasa zake. Kwa hiyo wanaamrishwa mambo na wanajua kuwa ni amri halali, halafu wanayapinga, hawayatekelezi kwa makusudi. Na wanakatazwa mambo na wanajua ni makatazo, lakini kwa sababu wanayapenda kwa faida zao za dunia wanayafanya kwa makusudi. Kwa hiyo ni wenye kwenda kinyume na maagizo ya aya na wanakwenda kinyume na maagizo ya mitume wao. Sasa hawa kafaru bi Isa, Mayahudi wamemkataa mtume halali wa Allah Isa alayhi salam, wanasema si mtume. Baada imanihim bi Musa, baada ya imani yao waliomwamini mtume Musa. Musa wamemkubali, kaja Isa kuendeleza yale yale aliyoyaacha Musa. Isa wamemkataa, pamoja na kuwa hakuja na kitu tofauti. Thumma zdadu kufra, halafu wakazidisha ukafiri. Haithu kafaru bi Muhammadin wa bil Qur'ani, Kaja mtume mwingine aliyetabiriwa na Musa, akatabiriwa na Isa, kaandikwa kwenye Taurati, kaandikwa kwenye Injili, Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na yeye pia wamemkataa. Kwa hiyo wamezidisha ukafiri. Mmefahamu eh? Asili yao ni watu waumini, wameongozwa na wahai kwa muda mrefu, lakini hawaridhiki kuongozwa na wahai, wanapenda sana dunia. Kwa hiyo dunia hunoga ukimwasi Allah, na unajiona wewe huna mafanikio ukimtii Allah. Walikuwa na imani mwanzo, halafu wakaikana imani wakati wa Isa kwa kumkataa Isa na kuikataa Injili. Halafu kaja Muhammad ambaye wanamfahamu, wamemkataa vile vile. Hapa ndo shekhe alivyosema, waliokufuru hawa wanaokusudiwa hapa ni Mayahudi. Walimkubali Musa wanavyosema, lakini hata Musa mwenyewe aliyekubaliwa aliiona joto ya jiwe kwa watu wake, mpaka akasema, na Qur'ani inamnukuu, wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tu'dhunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum, nyie wana wa Israeli mbona mnaniudhi kiasi hichi, hali ya kuwa mnajua kuwa mimi ni mjumbe wa Allah, nimetumwa kwenu. Kwa hiyo hata na yeye hakuishi kwa amani, hakufanya kazi yake kwa raha na watu hao. Kwa hiyo wana tabia ya kukufuru au kutokuridhika na mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa lan tuqbala taubatuhum, hata kama wanasema wametubia, toba yao haikubaliwi. Yani wanakufuru kwa makusudi, si kwa bahati mbaya. Halafu wanasema sisi ni watoto wa Allah na vipenzi vyake, pepo ipo kwa ajili yetu. Hayo ni matumaini yao, amani. Lan tuqbala taubatuhum, hazikubaliwi toba zao wakitubu nje ya kuukubali ukweli na kuwakubali manabii na vitabu. Yaani maana yake la tuqbalu minhum taubatu ma aqamu ala alkufri, kutoka kwa watu kama hawa hata wakisema wanatubu, toba yao haikubaliwi kwa sababu wanaishi kwenye ukafiri. Anasema mimi ninamwamini Allah, ninajua kuna siku ya malipo, najua kuna moto na pepo. Mie Muhammad tu simkubali, lakini mambo yote ya Allah nayakubali. Na wako wenye maadili mazuri, hawaibi, hawazini, wa kweli kama tulivyosoma huko nyuma, waaminifu wako. Lakini hili la ukafiri wa kukataa kitabu halali cha Allah wanalo, kumkana mtume halali wa Allah wanalo. Sasa hata wakasema wanafanya mazuri, wanaabudu, wanaleta toba, haikubaliwi. Kumkataa mtume yoyote katika mitume aliyowatuma Allah ni sawa sawa na kuwakataa wote. Kusema wote 90% na wakubali, asilimia hii 10 sikubaliani nao, wewe ndo ushawakataa wote. Ukisema vitabu vyote vya Allah ninavikubali, Qur'ani ninaikataa, wewe tayari umeshavikataa vitabu vyote. Hata na hivyo ulivyovikubali ushavikataa, maana hivyo vimekuelekeza ukikubali na hiki. Kwa hiyo maneno mazuri na maneno ya istighfari na toba, wakati huku unaishi na unakufa kwenye ukafiri, kukataa kitu halali, toba yako na maneno mazuri ya kuomba msamaha haikubaliwi. Wa ulaika humul dhallun, na hawa ni watu waliopotea. Wanasema wana dini, wana ucha Mungu, hawafanyi dhambi, wanaabudu, lakini wanakosa kubwa la kukufuru kitu halali walichotakiwa wakiamini. Wamepotea. Wa ulaika, na watu hao, humu dhallun, hao ndio waliopotea. Yani alkharijuna an manhajil haqi, hao wametoka kwenye manhaji ya haki, wameukataa ukweli. Ila tariqi alghayyi, walipokataa haki wakaelekea kwenye njia ya upotovu. Hicho walichong'ang'ania sicho kitu sawa, wamepotea. Thumma akhbara taala Halafu akatujuza Allah subhanahu wa ta'ala amman kafara wa mata ala al-kufri, akatupa taarifa za mtu ambaye kakufuru na mauti yakamfika kwenye ukafiri wake, hakupata tena nafasi ya kurudi akajirekebisha akaishi na kumalizia kwenye maisha ya taa. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina kafaru, hakika ya waliokufuru, wamatu wa hum kuffarun, wakafa hali ya kuwa ni makafiri. Wamekufuru wakaishi katika ukafiri mpaka siku zimeisha, mauti yakaja yakawakuta kwenye ukafiri. Hawa kafaru, walikufuru, thumma matu ala alkufri, alafu wakafa kwenye ukafiri. Mauti yamewakuta huko kwenye ukafiri, wakafa huko huko. Walam yatubu, hawakuwahi kutubu, wakafata ile njia ya sawa, angalau wakapata na muda kidogo wakautumia kwa kufanya amali njema. Hawakufanya hivyo, hawakupata bahati hiyo. Tumesoma hapa kwamba mtu yoyote ukweli ukidhihiri, haki huwa anaiona na husema maneno mazuri, huomba muda wa nyongeza, humjua Mola wake. Lakini wakati wa kufa, maneno mazuri utakayosema, imani kubwa itakayopanda wakati ule haikubaliwi. Kwa hiyo kaishi kafiri, yani mambo ya haki yote kayakataa, hakuyakubali na hakuyatendea haki yake. Mauti yamemkuta kwenye hali yake hiyo, na mauti hayana miadi, huletewi notice ya siku mbili wala dakika 5, yanakuja tu mauti. Tulikuwa naye pale kalala kafa usingizini, au tulikuwa na safari kapigwa na bodaboda kafa njiani, anapelekwa hospitali. Wewe ushapigwa na bodaboda, hayo mambo mengine unayakumbuka, hayaji kwanza. Lakini wakati roho inatoka pale, roho nafsi inatulia, inaona, manake mawasiliano na dunia hii yanaondoka, unawekewa mawasiliano na dunia nyingine. Ukiona hiyo hali, akili yako ina charge, utasema tu maneno mazuri, lakini pale maneno yako mazuri hayakubaliwi. Uliishi kafiri mpaka mauti yamekufika kwenye ukafiri. Sasa ukizinduka, ukitaka kujirekebisha, hapa unaambiwa haya, si nafasi nzuri kwa suala hilo la kujirekebisha. Kwa hiyo kafaru, walikufuru, hawakuishi maisha ya dini, hawakuamiliana na muumba wao. Thumma matu ala alkufri, alafu mauti yakawafika wako kwenye ukafiri wao, yamewafika mauti, hawana mawasiliano na Mola wao. Walam yatubu, hawakutubu. Wa huwa amun fi jamii alkufari. Aya hii imewajumuisha makafiri wa aina zote. Kuna makafiri wa kitabu, kuna makafiri wa shirikina, kuna na makafiri wanaijua haki lakini hawaipi haki yake, hawaishi kwenye haki. Wote ni makafiri tu wakifa hivyo. Yaani yule mwalimu anayejua Qur'ani anaisoma alafu haitendei haki tu, na yeye akifa anakuwa kafiri vile vile. Kaamrisha mema lakini yeye akawa si mtendaji wa mema, anawaamrisha wengine. Kakataza maovu lakini yeye ndo mwenyewe ndo anaishi nayo, na huyu huwa kafiri tu, japokuwa shehe wetu msikitini, waliyadhu billahi min dhalika, Allah atuhifadhi. Tunafahamiana? Kwa hiyo makafiri wanaokuwa hawana muamala mzuri na Mola wao wote wanaingia kwenye hii aya, wanaoenda tofauti tu. Kafaru thumma matu ala alkufri, wamekufuru, yani wamekataa kutekeleza waliopaswa watekeleze, na mauti yakawafika wao ni wapingaji, hawatekelezi waliopaswa watekeleze. Hawakupata muda wa kutubu wakajirekebisha na tabia hiyo, na mauti huja ghafla. Huwa amun fi jamii alkufari, aya hii inawajumuisha makafiri wote wa aina zote, makafiri wa kitabu, makafiri washirikina, makafiri mapagani na makafiri Waislamu pia. Utaona kinyume nyume Muislamu alafu kafiri, lakini ndio huo uhalisia.
Hawa wanaokufa kwenye utaratibu sio uliotakiwa, falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaba, kutoka kwa yoyote mmoja kati ya hawa hapatokubaliwa kwake mjazo wa ardhi hii kuwa ni dhahabu, yani dhahabu yenye ujazo wa hii ardhi. Hii ardhi yote yenye mabara matano au sita, ina nchi chungu nzima, watu kwa matrilioni, iwe ni mali ya mtu mmoja. Alafu mzunguko wa ardhi hii, bara yake na bahari yake iwe dhahabu, amiliki mtu mmoja kafiri. Alafu aulizwe au akhiarishwe, unaonaje, uko tayari kutoa hilo donge la dhahabu usamehewe? Wallahi atakuwa yuko tayari, lakini Allah anasema hataki fidia siku hiyo, hatozi faini siku hiyo. Huko ni kupimiwa amali zako, zikapigwa thamani yake, unastahiki ulipwe nini na kiasi gani, unalipwa kile unachostahiki. Kama ni peponi peponi, kama ni motoni motoni. Hapakubaliwi chengine chochote mbadala. Falan yuqbala min ahadihim, hapatokubaliwa kutoka kwa mmoja wao, yani mmoja katika hao makafiri. Mil'ul ardi dhahaba, dhahabu ujazo wa ardhi hii. Walau iftada bihi, hata kama atakuwa yuko tayari kutoa fidia kama hiyo, haikubaliwi fidia. Huko watu hawatozwi faini. Ndo Allah anavyosema, lan yuqbala min ahadihim fidyatun, haitokubaliwa kutoka kwa mmojawapo katika hao makafiri fidia, haitokubaliwa kwa yoyote fidia. Walau iftada, hata kama atakubali na yuko tayari kutoa hiyo fidia, bimil'il ardi dhahaba, kwa kutoa dhahabu iliyo ukubwa au ujazo wa ardhi hii. Aseme hii mali yangu niko tayari kutoa, haikubaliwi. Ulaika lahum adhabun alimun, kitu muwafaka kinachostahiki kinachowasubiri watu kama hao, hao wameandaliwa adhabu yenye machungu, inauma. Adhabu mu'limun, adhabu yenye machungu makubwa. Ulaika lahum adhabu mu'limun muji'un, hao wameandaliwa adhabu yenye machungu inayoumiza, yani watahisi maumivu kwa sababu ya tabia yao ya kustarehe hapa duniani kwa muda mchache waliowekwa hapa, masaa machache uliopewa ukae hapa utafute vya kutumia kwenye maisha ya milele, umeyapoteza hukutafuta matumizi ya huko, ukaona umeletwa hapa ustarehe. Muda wako ukisha kwenye tabia hiyo ya kustarehe, wewe umekula hasara. Wama lahum min nasirin, na patapotoka maamuzi ya Allah, hawa wanastahiki kuadhibiwa. Maamuzi hayo yanafanyiwa kazi na watu hawa hawatopata watetezi, hawatopata wa kuwanusuru. Yani unaweza hapa ukawa ni mtumishi au mshabiki wa kundi katika makundi yaliyopo, au msemo wa siku hizi unaweza ukawa chawa wa fulani. Wewe chawa yule fulani haji kukutetea. Hapa ulikuwa shabiki wake, uko mbele anakupa maagizo magumu magumu unatekeleza, ya Mola wako mepesi yamekushinda. Huyu uliyemtekelezea maagizo yake haji kukutetea, haji kukuombea. Wama lahum min nasirin, ay ma lahum min ahadin yunqidhuhum min adhabillahi, waliokufa katika ukafiri hawatompata yoyote atakayewakomboa au atakayewaokoa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yujiruhum min alimi iqabihi, wala hawapo ambao watawaokoa watu hawa kutokana na mateso atakayowahukumia Allah subhanahu wa ta'ala. Wametumia muda vibaya, sivyo walivyopangiwa, wameishi tofauti na lengo waliloletewa. Kwa hiyo matokeo hayo wakiondoka nayo yanawajibisha wao adhabu, yanawajibisha kwao adhabu, na watakapoadhibiwa hawatopata wa kuwatetea au kuwaombea.
Narudia tena, illa alladhina tabu, isipokuwa wale watakaotubu, min ba'di dhalika, baada ya huo ukafiri wao, wa aslahu, wakatengeneza yale walioyaharibu, wakafanya vizuri badala ya kufanya vibaya. Fa inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah ni mwenye kusamehe kwa watu kama hao na mwenye rehema, hata warehemu. Innal ladhina kafaru ba'da imanihim, hakika ya wale waliokufuru baada ya imani yao, thumma zdadu kufra, alafu wakazidisha ukafiri. Lan tuqbala taubatuhum, hapakubaliwi toba kwa watu kama hawa. Wa ulaika humul dhalun, na hawa ndiyo waliopotea. Innal ladhina kafaru, hakika ya waliokufuru, wamatu wa hum kufarun, wakafa hali ya kuwa ni makafiri. Falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaba, hapatokubaliwa kwa mmoja wao yoyote dhahabu ujazo wa ardhi hii, walau iftada bihi, hata kama watakuwa wako tayari kutoa fidia kama hiyo ya thamani kama hiyo na kiwango kama hicho, hawakubaliwi kutoa fidia. Ulaika lahum adhabun alimun, hao walichokadiriwa ni kuingia kwenye adhabu inayouma. Wama lahum min nasirin, na hawatowapata wa kuwanusuru. Kwa kumalizia darsa yetu kwa leo, tunaishia hapo kwenye hizo aya mbili. Kuna maneno ya faida katuwekea shekhe hapa chini maneno matatu tu tumalizie darsa yetu ya leo. Kwanza shekhe anasema aya hizi zimetupa watu wa sampuli tatu. Tunapaswa kufahamu hizo sampuli tatu. Qismun, fungu moja katika watu hawa wote ni makafiri hawa, lakini kigawanyo cha kwanza, taba taubatun sadiqatun fanafaathu, walitubu toba ya kweli, toba yao ikawapa manufaa. Wale walioambia illa alladhina illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, au hawa hapa Allah amesema illa alladhina tabu wa aslahu, isipokuwa wale waliotubu baada ya toba wakafanya vizuri, tofauti na vile vibaya. Kwa hiyo hili ni kundi la watu waliokosea, lakini wametubu toba ya kweli. Toba yao ya kweli fanafaatu, ikamnufaisha aliyetubu toba hiyo. Wa ilaihimul isharatu biqaulihi, watu wa kundi hili ishara ya kwamba ni kigawanyo kizuri, kuna ishara ya Allah aliyosema illa alladhina tabu ba'da dhalika wa aslahu, isipokuwa waliotubu baada ya ukafiri wao halafu wakanyoosha wakafanya vizuri. Hawa Allah huwasamehe ndani ya wakati wao wa duniani, kabla hawajafikwa na mauti, walijua wanakosea, wakaacha kukosea, wakajirekebisha, wakafanya tofauti na walivyokuwa wanafanya. Hawa ni kigawanyo kimoja. Pili, wa qismun, kuna kundi jengine la watu makafiri, taba taubatun fasida. Unamkuta mtu katika kundi hili anatubu toba feki, toba yake sio sawa sawa. Falam tanfa'uhu, haimnufaishi toba yake aliyotubia. Wa ilaihimul isharatu biqaulihi, watu hao kuna ishara inayotuashiria kuwatambua kwenye kauli yake Allah aliyosema, kafaru ba'da imanihim thumma zdadu kufra, wamekufuru baada ya imani yao halafu wakazidisha ukafiri, yani tena wamefanya na jeuri mpaka mauti yakawafika kwenye ukafiri, hawakutubu wakafanya mema. Hawa hawana salama. Na kuna kikundi au mgawanyo wa tatu, qismun lam yatub aslan, kuna watu wako kwenye starehe zao, hata kukumbuka hilo neno toba asilani hawakukumbuka. Wameishi makafiri, wamekufa makafiri, hawakuwa na dhamira ya kwamba angalau Mola nisamehe, nimekosea. Wamata ala alkufri, mpaka mauti yanakuja yanamkuta kwenye ukafiri. Yani maisha yake yote duniani kaishi kafiri, mpaka mauti yanamfika yeye kafiri. Wa ilaihimul isharatu biqaulihi, kwa watu hawa kuna ishara ya Allah kwenye maneno yake aliyosema, innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffaru, hakika ya watu waliokufuru mpaka mauti yakawafika wao ni makafiri bado. Kwa hiyo zipo hizo sampuli za watu hapa hapa duniani. Chembelecho watu wa mjini wanasema kwenye uwanja mpana, tupo kwenye uwanja mpana, kila mtu na yake hapo. Rawa Shaykhan an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala. Bukhari na Muslim wametoa hadithi kwenye vitabu vyao vya hadithi. Ni hadithi moja, lakini ameitoa hadithi hiyo Bukhari na pia ameitoa Muslim. Wamesema Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, yuqalu lirrajuli min ahli an-nari yawma al-qiyama, siku ya Kiyama baada ya hukumu kufanyika, hawa wa motoni, hawa wa peponi. Na kule kuna mitihani inafanyika, lakini si mitihani ya kumtaka mtu apasi au afeli. Mitihani ya huko ni kama hii. Yuqalu lirrajuli min ahli an-nari yawma al-qiyama, anaweza kuambiwa mtu katika watu wa motoni siku ya Kiyama. Allah anawauliza waja wake. Tumepita maneno huku, wala yukallimuhumullahu yawma al-qiyama, sio kwamba Allah hasemi na viumbe wake. Hiyo ni siku ya mahakama. Kwa hiyo watuhumiwa tupo, kuna maswali inabidi aulizwe mwenyewe mtuhumiwa. Jawabu zinajulikanwa, lakini ikrari ya mtu mahakamani ni bora. Kwa hiyo kama Allah anasema nao au anawauliza, maswali yanakuwa ya aina hii. Mtu anaambiwa katika watu wa motoni siku ya Kiyama, araaita law kana laka ma ala al-ardi min shay'in akunta muftadiyan bihi. Statement ya mahakama. Araaita, unaonaje, lau kana laka ma ala al-ardi min shay, ingelikuwa unamiliki chochote katika vilivyoko ardhini kule, unayajua maisha ya kule, unajua ulivyokuwa unatafuta na kumiliki na kutumia, unaonaje lau kama ungelikuwa unamiliki chochote katika mali za ardhini, akunta muftadiyan bihi, unaweza ukatoa fidia? Qala, anasema Mtume, fayaqulu, anayeulizwa hivyo atasema, atajibu, naam, ndiyo niko tayari. Fayaqulu Allahu, Allah atamuuliza, qad aradtu minka ahwana min dhalik, mimi kule duniani muda wote ulioishi niliomba kwako jambo dogo kuliko hilo, jambo twevu dhalili mno lililokuwa ndani ya uwezo wako. Kad akhadhtu alaika fi dhahri abika, mimi nilichukua ahadi kwako mwenyewe tangu huko mgongoni kwa babako na kuandaa. Kuna maisha ya mtihani, mimi utanitambua ndo Mola wako, ukakiri naam. Naona nimechukua kwako ahadi tangu huko mgongoni kwa babako Adam alayhi salam, alla tushirika bi, unakwenda huko, mimi ndo Mola wako, usinishirikishe. Hili dogo tu limekushinda.
Utaliweza la kuwa unamiliki chako halafu unipe mimi? Si muongo wewe. Kad akhadhtu alaika fi dhahri abika, nilichukua ahadi kwako mgongoni kwa baba yako Adam alayhi salam, alla tushirika bi, usinishirikishe. Fa abaita illa an tushrika, ulikataa kata kata ila unishirikishe tu. Ulijifanyia miungu tele duniani. Leo kweli umiliki chochote cha ardhini ujinasibishe nacho kwamba hiki changu, utanipa wewe kweli? Angalau kunishukuru tu duniani umeshindwa, dogo kabisa, halikupunguzii chochote, utaweza hili? Kwa hiyo ni swali hata ukijibu halina faida yoyote. Tumefahamiana? Ndio hiyo kwamba hata awe anamiliki ujazo wa ardhi hii dhahabu na awe tayari kuitoa hiyo dhahabu, Allah hataki dhahabu, hataki fidia ya aina yoyote. Una kesi imekutia hatiani, utatumikia adhabu tu. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Alaikum salam wa rahmatullah.
Mimi katika mtu ambaye ameamrisha mema, lakini yeye yale anayoamrisha hayafanyi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba mtu yeyote mwenye kujulisha jambo la kheri, yule ambaye amejulisha atakayelifanya na yule aliyejulisha, yule aliyejulisha atapata naye kheri. Sasa huyu ambaye amesema maamrisho mema, lakini yeye hayafanyi, na kuna aya kwamba Allah anasema yeyote mwenye kufanya mambo mema, ikiwa kama ufanye hata chembe ndogo ataiona siku ya Kiyama. Vipi kuhusiana na mtu kama huyu? Yeye anawaamrisha watu mema, lakini yeye hafanyi, alafu anajifundisha mema namna kama hiyo, na kwa kusema kwake yeye ni kwamba anafanya mema ilhali yeye hayafanyi.
Hadithi zote zipo sahihi na ulioyasema hayana mushkeli wowote. Yote Mtume kasema, mwenye kuwalingania watu kwenye kheri, wale watu waliolinganiwa wakaifanya ile kheri, malipo wanayoyapata wale wanaoifanya ile kheri, na yule aliyelingania analipwa kama yale, bila ya huyu mfanyaji kupunguziwa chochote. Hiyo hadithi ipo. Na pia ipo hadithi kwamba mwenye kulingania kheri yeye mwenyewe akafanya tofauti, anakataza shari, mwenyewe anajiiba, anafanya ile shari, atakuja kuletwa siku ya Kiyama baada ya hisabu, aambiwe aingie motoni, mpaka watu watasema Mola wetu, au unosema aliwalingania hao walionufaika kwa maneno yake matamu, watashangaa, Mola wetu, huyu ndo mwalimu wetu, sisi tumepata hidaya kwa sababu yake, inakuwaje sasa yanamfika haya? Lakini kwa sababu kule kuna uwazi na ukweli, jawabu itatolewa. Kwani hujasoma aya katika suratu Al-Mudaththir inasema ile katika masala ya watu wa motoni na wa peponi kuzungumza. Yaani anazungumza mtu na mtu wake anayemjua. Sasa pengine baba yuko motoni anaongea na mwanawe yuko peponi. Mtoto kashika dini, baba ndo aliomlea mtoto, kamgomba, kamkataza, kamwadilisha vizuri, lakini mwenyewe kaenda motoni. Sasa baba ndo ataomba, mwanangu nigaie chakula au maji. Waqalat ashabu nari li ashabil janna, watasema watu wa motoni kuambia watu wa peponi, an afidhu ilaina min alma au mimma razaqakumullah, tugaieni jamani. Yani huyo anayeomba motoni hasukumi tu maombi kibubusa, anamuomba mtu anayemjua na anategemea kwa huyu hawezi kuninyima. Kwa mfano kama huo baba na mwanawe au mtoto na baba yake, nigaieni chakula au maji. Qalu, watu wa peponi watawajibu jamaa zao, inna Allaha haramahuma ala alkafirin, Allah ameharamisha vitu viwili hivyo mlivyoviomba kwa makafiri. Vitu vya huku ni haramu kutumiwa na watu wa huko. Huyu kilichompeleka peponi tangu duniani, anamcha Mungu, anaogopa kukosea, anaogopa kufanya haramu. Duniani kajibana asimuasi Mola wake, akapata malipo hayo. Atakuja kumuasi Mola wake kule peponi afanye jambo la haramu? Anamkatia tu makavu live. Inna Allaha haramahum ala alkafirin alladhina takhadhu dinahum lahwan wa laiba, mpaka mwisho wa aya. Kwenye suratu Al-Mudaththir wanaulizwa watu wa motoni na ndugu zao walioko peponi. Yaani kule watu wanakaa wanaulizana, mimi nilikuwa na rafiki, mbona simuoni leo rafiki yangu? Mimi nilikuwa na mwanangu mmoja lakini sijamuona. Allah ataambia mtaka kuwaona, wapo. Wanaonanishwa watu wa motoni na wa peponi. Wakionanishwa, mjadala utakuwepo, maongezi yatafanyika. Katika jumla ya maongezi ya watu wa peponi kuwauliza ndugu zao wa motoni, watawauliza ma salakakum fi sakar, hata wewe ndugu yangu mwenzangu, kilichokupelekesha motoni kitu gani? Ma salakakum fi sakar, maslak ni njia. Njia gani ulipita ikakutokezesha huko motoni, kwenye moto wa sakar? Jawabu zao watasema lam naku minal musallin wa lam naku nut'imu almiskin wa kunna nakhudhu ma'al khaidin hatta atana alyaqin. Lam naku nut'imu almiskin, watasemaje? Lam naku minal musallin wa lam naku nut'imu almiskin wa kunna nukadhibu biyawmiddin, wa kunna nakhudhu ma'al khaidin wa kunna nukadhibu biyawmiddin hatta atana alyaqin. Yani anayemuuliza sababu gani iliyokufanya ikupelekeshe huko, maanake yeye anashangaa, huyu si mtu wa kwenda kule, hakuwa mpumbavu kiivo, si kafiri, lakini alikuwa ni kafiri wa vitendo. Jawabu yake itakuwa imenyoka, hapindishi. Lam naku minal musallin, sisi hatukuwa katika wanaosali. Pengine alikuwa tu naye msikitini, lakini anaswali sivyo, na mwenyewe wala hajali kama swala yake sio sahihi, anaswali kwa mazoea tu. Walam naku nut'imu almiskin, na tulikuwa hatulishi masikini. Sasa kama unasisitiza sana sadaka sadaka, jamani, msaada na hivi na hivi, lakini wewe bakhili utoi utakuja kukiri kule, mimi nilikuwa sifanyi hayo, sisaidii masikini yoyote, na shida yake namwachia mwenyewe. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidin, na sisi tulikuwa tumezama kwenye starehe pamoja na waliozama, wale watu wenye dunia yao, sisi ndo tulikuwa tuko Bennett nao, yao yetu, yetu yao, sisi na wao damu damu. Wa kunna nukadhibu biyaumiddin, na tulikuwa tunakadhibisha siku ya malipo. Kukadhibisha siku ya malipo si kusema hakuna pepo wala hakuna moto, hakuna hisabu, sio hivyo. Fanya ujue nani kakuamrisha, na unajua kuna siku nitaulizwa kuhusu amri hii nisipoitekeleza. Hukutekeleza. Je, aliyekupa amri hukuitekeleza, unamfikiriaje siku hiyo atakuwa na urafiki kiasi gani? Umefahamiana? Sasa kuna hadithi pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Bismillahir rahmanir rahim. Wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu Wa huwa fil akhirati minal khasirin. Kaifa yahdi Allahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqqun wa ja'ahumul bayyinat wallahu la yahdi al-qauma adh-dhalimin. Ulaika jazaohum anna alayhim la'nata Allahi wal malaikati wan nasi ajma'in khalidina fiha la yukhaffafu anhumul adhabu wala hum yunzarun. Tulisoma aya hizo katika darsa iliyopita. Waman yabtaghi ghaira alislami dinan, mtu yoyote duniani hapa atakayejichagulia dini isiyokuwa ya Uislamu, falan yuqbala minhu, atakayoyatenda kwenye dini yake hiyo isiyokuwa ya Uislamu hayakubaliwi. Allah hakubali dini yoyote zaidi ya Uislamu. Wa huwa, na mtu huyo alienda mwendo sio wa kujisalimisha kwa Mola wake, fil akhirati minal khasirin, kwenye maisha yajayo atakuwa ni katika waliokula hasara. Kapewa rasilimali ya kutosha umri wake wa kukaa duniani, lakini haukuwa na faida kwake, kamalizia na hasara. Kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim, atawaongozaje Allah watu wafikie kwenye mafanikio ya akhera ambao waliamini alafu wakakufuru, wameonyeshwa njia ya sawasawa alafu wakaikataa. Sasa baada ya kuikataa njia ya sawasawa utafanikiwaje? Kaifa yahdillahu qauman, atawaongozaje watu Allah? Kuwaongoza bimaana wanayoyafanya yawe na tija, wafanikiwe wanakokwenda. Watafanikiwaje watu mbele ya Allah? Kafaru baada imanihim, watu ambao wamekufuru baada ya imani yao, bimaana wamearidhiwa dini ya haki wakaikubali, alafu wakaona haina tija, wakatoka wakaikataa. Wamezaliwa Waislamu wengine wakakulia kwenye Uislamu, lakini hawakuishi Kiislamu, wakamalizia muda wao nje ya Uislamu. Watafanikiwa vipi watu kama hawa? Washahidu anna rasula haqun, tena wameshuhudia kwamba huyu mjumbe aliyetumwa ni mjumbe wa kweli, anayoyasema ni maneno ya haki, anaongoza kwenye haki. Hili wameliona, alafu kwa sababu zao wenyewe wakalikataa, hawakunufaika nalo. Wajaahumul bayinatu, na ubainifu bimaana ya aya zilizotoka kwa Allah zimewafikia, wamesomewa au wamezisoma wakasikia, wengine wakanufaika nazo, wao wakazikataa, hazikuwasaidia kitu. Yote haya ni ya faida ya kuwa wanufaike nayo kwenye umri wao, lakini wanaondoka na hasara kwa sababu hawakupata manufaa yoyote. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, Allah hawaongozi wakafanikiwa watu waliodhulumu nafsi zao. Kweli wameiona alafu wakaibeza, wakaiweka nyuma ya migongo yao. Allah hawaongozi watu kama hao kwamba walioyafanya basi yakubaliwe hayo hayo, wayapatie faida ya akhera hayo hayo. Allah hakubali, hawaongozi watu kama hao. Ulaika, watu hao, jazauhum, malipo yao baada ya kuondoka duniani, anna alaihim laanatallahi, ipo juu yao laana ya Allah. Allah anawalani, bimaana hana radhi nao, hawapo katika rehema zake, wanaishi na laana ya Allah wal malaikati, na pia wanalaaniwa na malaika, wanasi ajmain, na wanalaaniwa na watu wote. Khalidina fiha, watakaa milele kwenye laana hiyo, yani nje ya ridhaa ya Allah. La yukhaffafu anhumul adhabu, wameshahukumiwa adhabu na hawatopunguziwa adhabu. La yukhaffafu anhum, hawapunguziwi aladhab, adhabu. Wala hum yanzarun, wala hawana likizo kwamba hebu wasubirieni kidogo, wapumzisheni kidogo. Kitu hicho hakuna. Ishi ustarehe duniani kadiri utakavyostarehe. Siku zako zikiisha za kustarehe, wewe una mashaka ya kudumu, ya kuendelea, kuanzia maisha ya barzakhi, mauqiful qiyama, mpaka kwenda kuishi motoni milele. Tulifikia hapo aya ya 88. 89 tunaondokea leo hapo. Illa alladhina tabu, isipokuwa hawatoishi kwenye laana wale watakaowahi kutubia wakatubu makosa yao. Illa alladhina tabu min ba'di dhalika, isipokuwa wale watakaotubia baada ya kukufuru kwao. Wa aslahu, wakayatengeneza yale walioyaharibu, yani wakafanya vizuri badala ya vibaya walivyokuwa wanafanya. Fa inna Allaha ghafurur rahim, wakijirekebisha kweli kweli, Allah tabia yake na ahadi yake iko vile vile, yeye ni mwenye kusamehe na ni mwenye rehema. Wakitubu wakajirekebisha, Allah atawasamehe na atawarehemu, atawaingiza kwenye rehema zake badala ya laana. Innal ladhina kafaru, hakika ya watu waliokufuru, baada imanihim, baada ya imani yao, bimaana waliona nuru ya Uislamu wakaishi nayo japo muda mchache, halafu wakaikataa wakaikanusha kwa ajili ya maslahi ya dunia. Thumma zdadu kufra, halafu wakazidisha ukafiri. Kafaru baada imanihim, wamekufuru baada ya imani yao. Thumma zdadu kufra, halafu wakazidisha ukafiri. Yani walikuwa Waislamu, halafu wakaona Uislamu sio deal, hauna maslahi na sisi, wakaukataa. Kuzidisha ukafiri ni kuendelea kuukataa Uislamu mpaka yakakufika mauti. Kama unakufa nje ya mila ya Uislamu, wewe ni mtu uliyejiandalia matatizo makubwa. Hawa Allah anasema lan tuqbala taubatuhum, huwa wanatubu pale dakika za mwisho mauti yakiwafikia, lakini haikubaliwi toba yao. Lan tuqbala taubatuhum, kuna kipindi kinawafika kigumu, wanalazimika kumkubali Allah, wanasema maneno mazuri, wanaomba maombi yaliyonyooka, lakini hawakubaliwi wakati huo. Wa ulaika humudhallun, na hawa ndio waliopotea. Njia ya sawa waliiona hawakuipita, kwa hiyo wamegeleka, wamepita njia sio ya sawa sawa, haina tija. Innal ladhina kafaru, na wengine hawa, hakika ya waliokufuru, wamatu wahum kufarun, wakafa na ukafiri wao, kaishi kafiri mpaka mauti yamemfika, kafa kafiri. Falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaba. Haya sasa ni mambo ya akhera, sio ya hapa duniani. Aliyekufa kafiri akhera huona reality, na yeye hutamani lau angelikuwa Muislamu. Ile rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin, aya ya pili ya sura ya 15. Kuna kipindi makafiri wote watatamani lau na wao wangesilimu. Dharhum yaakulu wa yatamattau wa yulhihimul amalu fasawfa ya'lamun. Kinachowadanganya hapa duniani, wache wastarehe, wale chakula washibe, baada ya shibe ni starehe. Wayulhihimul amalu, wanadanganywa na matumaini yaliyomo katika nafsi zao. Fasawfa ya'lamun, karibuni hivi wataona ukweli ulivyo. Kwa hiyo watu ambao wameishi na ukafiri mpaka mauti yakawafika kwenye ukafiri, wakafa makafiri, falan yuqbala min ahadihim, hapatokubaliwa kwa yoyote kati yao, mil'ul ardi dhahaba, dhahabu yenye kimo cha hii ardhi, yenye ujazo wa ardhi nzima hii. Yani kwa mfano hii dunia igeuke donge la dhahabu, Amilikishwe yeye, bwana mkubwa, hii mali yako, alafu aseme niko tayari hii mali kuitoa fidia au rushwa au kikomboleo, nisalimike na adhabu, mali yangu hii yote chukua, mimi nisalimike. Haikubaliwi fidia siku hiyo. Walau iftada bihi, hata kama atakuwa yuko tayari kujikomboa kwa fidia kama hiyo, haikubaliwi. Ulaika lahum adhabun alimun, hawa wanachostahiki ni adhabu yenye machungu makubwa. Wama lahum min nasirin, na watu hawa hawatowapata wa kuwanusuru. Yani wakatengeneza namna ya kuwatoa hawa kwenye hukumu ya kwenda kutumikia adhabu, hatopatikana akhera. Illa alladhina tabu min ba'di dhalika wa aslahu, isipokuwa wale waliotubia baada ya huo ukafiri wao. Walikuwa waumini kwa sababu moja mbili, wakakufuru, wakaikana imani yao, lakini ndani ya wakati muwafaka hawajaondoka duniani, wakawahi kutubia toba ya kweli, taubatan nasuha. Hao ndo Allah anawazungumza. Hawataishia kwenye laana, wanaweza wakasalimika wakasamehewa. Alladhina tabu min ba'di dhalik, wale watakaotubia baada ya kukufuru kwao. Wa aslahu, baada ya kutubu wapate muda wa kutenda mema badala ya maovu walioishi nayo. Illa man taba wa anaba, isipokuwa hatoishia kwenye laana atakayewahi kutubu akaelekea kweli kwa Allah kwa kufanya yanayotakiwa. Wa aslaha ma afsada min amalihi, akatengeneza yale aliyoyaharibu katika amali zake. Pengine kaamrishwa asali, hakusali, mwisho akaamua asali. Toa zaka kwenye mali yako, mali anayo alikuwa hatoi zaka, baadaye akakubali kwa ridhaa yake kutoa zaka, na mambo mengine yote ya wajibu kwake na ya sunna akafanya aliyokuwa anayapinga. Kwa hiyo katubu, halafu akafanya amali njema. Huyo ndo anayezungumzwa. Illa alladhina tabu min ba'di dhalika wa aslahu, illa man taba wa anaba, isipokuwa hatoishia kwenye laana atakayetubu na akaelekea kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aslaha ma afsada min amalihi, na akatengeneza yale aliyoyaharibu katika matendo yake. Fa inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah ni mwenye kusamehe na mwenye rehema. Akijirekebisha kweli kweli atamkuta Allah ni mwenye kumpokea, atamsamehe na atamrehemu. Yani maana yake maneno hayo, fa inna Allaha mutafadhilun alayhi, Allah atamfadhili mtu aliyetubia na kujirekebisha, birahmati walghufrani, kwa kumpeleka kwenye rehema zake na kumsamehe makosa yake. Kurehemu ni kumtoa mtu kubaya ukampeleka kuzuri. Kwa hiyo Allah huwa anafanya hivyo, ndo kajiita Rahim. Hiyo ndo kazi yake siku zote. Ukitaka na yeye huwa anataka, ukikataa hakulazimishi, hukuacha katika kukataa kwako. Kwa hiyo ukijirekebisha ukaelekea kwake, utamkuta ni mwenye kukusamehe na kukurehemu. Innal ladhina kafaru min ba'di imanihim, innal ladhina kafaru ba'da imanihim thumma zdadu kufra, hakika ya watu waliokufuru baada ya imani yao halafu wakazidisha ule ukafiri. Wamekufuru kisha wakazidisha. Maana yake waliona haki wakakiri hii ndiyo haki, wakakubaliana nayo kwa muda, wakawa wananasibika na sifa ya imani. Mazingira yakawachukua, labda marafiki, mashabiki na mambo mengine, wakavutiwa na mazingira, wakaona si ustaarabu kukaa katika dini, kufanya haya mambo ya dini, wakaachana nayo.
Kwa hiyo walikuwa waumini wakaikana imani yao, wakajipa moyo, ngoja kwanza ni starehe, nitatubu baadaye. Wako Waislamu kama hao. Wengine wakihamasishwa kwenda Maka husema mimi bado kijana bwana, nitakwenda alafu nikirudi nifanye yale yale. Wewe muumini gani unafanya yale yale? Na unasikia kuna nafasi ya kivulini kwa watu ambao ujana wao wameutumia kwenye taa ya Allah. Wewe hutaki hiyo nafasi. Ina maana ana uhakika mimi bado natumia ujana wangu kwenye ujana wangu. Ana uhakika hata niende huko Maka nikirudi mambo haya siwezi kuyamisi mimi. Ndivyo eh? Kwa hiyo walikuwa waumini wakaipa likizo imani yao, wakaikana imani yao, lakini ikawanogea ile tabia ya kukana imani yao. Thumma zdadu kufra, wakazidisha kipindi cha kuwa makafiri. Nazalat hadhihi alayatu fil yahudi, aya hii ilishuka kumuhusu Myahudi mmoja, lakini watu wa fiqhi wanatuambia alibratu biumumi lafdhi la bitakhsisi sababi, mazingatio ya aya yanachukuliwa kama matamko yalivyo. Waliokufuru waliokufuru wowote. Haimaanishi kwa sababu unajua ilishuka kwa sababu ya fulani ukasema hii aya inamhusu fulani tu. Hapana, wametajwa wengi mpaka dunia itakwisha wenye tabia kama hiyo. Lakini sababu iliyopelekea aya hii kushuka, wanasema wanawachuoni, alikuwepo Myahudi au nazalat fil yahudi. Aya hii mahsusi imeshuka kwa sababu ya Mayahudi, kama Mayahudi, sio Yahudi mmoja. Mayahudi wana asili ya dini tangu hao wazee wao wa huko nyuma, ikina Yakubu, Yusufu na kizazi kilichokuja chini ya hapo. Hao ndo Mayahudi wenyewe, ndo wana wa Israeli hao. Sasa wanaambiwa wamekufuru baada ya imani yao, kwa sababu kwa muda mrefu wanaishi kwenye maisha ya wahi, wamepelekewa mitume wengi, na mitume huwa wanapewa vitabu vya muongozo. Kwa hiyo hawa watu si wajinga na si wapumbavu, lakini pamoja na kufahamu kwao maarifa ya dini, wanamjua vizuri Allah, wao wanathamini sana starehe ya dunia na anasa zake. Kwa hiyo wanaamrishwa mambo na wanajua kuwa ni amri halali, halafu wanayapinga, hawayatekelezi kwa makusudi. Na wanakatazwa mambo na wanajua ni makatazo, lakini kwa sababu wanayapenda kwa faida zao za dunia wanayafanya kwa makusudi. Kwa hiyo ni wenye kwenda kinyume na maagizo ya aya na wanakwenda kinyume na maagizo ya mitume wao. Sasa hawa kafaru bi Isa, Mayahudi wamemkataa mtume halali wa Allah Isa alayhi salam, wanasema si mtume. Baada imanihim bi Musa, baada ya imani yao waliomwamini mtume Musa. Musa wamemkubali, kaja Isa kuendeleza yale yale aliyoyaacha Musa. Isa wamemkataa, pamoja na kuwa hakuja na kitu tofauti. Thumma zdadu kufra, halafu wakazidisha ukafiri. Haithu kafaru bi Muhammadin wa bil Qur'ani, kaja mtume mwingine aliyetabiriwa na Musa, akatabiriwa na Isa, kaandikwa kwenye Taurati, kaandikwa kwenye Injili, Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na yeye pia wamemkataa. Kwa hiyo wamezidisha ukafiri. Mmefahamu eh? Asili yao ni watu waumini, wameongozwa na wahai kwa muda mrefu, lakini hawaridhiki kuongozwa na wahai, wanapenda sana dunia. Kwa hiyo dunia hunoga ukimwasi Allah, na unajiona wewe huna mafanikio ukimtii Allah. Walikuwa na imani mwanzo, halafu wakaikana imani wakati wa Isa kwa kumkataa Isa na kuikataa Injili. Halafu kaja Muhammad ambaye wanamfahamu, wamemkataa vile vile.
Hapa ndo shekhe alivyosema, waliokufuru hawa wanaokusudiwa hapa ni Mayahudi. Walimkubali Musa wanavyosema, lakini hata Musa mwenyewe aliyekubaliwa aliiona joto ya jiwe kwa watu wake, mpaka akasema, na Qur'ani inamnukuu, wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tu'dhunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum, nyie wana wa Israeli mbona mnaniudhi kiasi hichi, hali ya kuwa mnajua kuwa mimi ni mjumbe wa Allah, nimetumwa kwenu. Kwa hiyo hata na yeye hakuishi kwa amani, hakufanya kazi yake kwa raha na watu hao. Kwa hiyo wana tabia ya kukufuru au kutokuridhika na mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa lan tuqbala taubatuhum, hata kama wanasema wametubia, toba yao haikubaliwi. Yani wanakufuru kwa makusudi, si kwa bahati mbaya. Halafu wanasema sisi ni watoto wa Allah na vipenzi vyake, pepo ipo kwa ajili yetu. Hayo ni matumaini yao, amani. Lan tuqbala taubatuhum, hazikubaliwi toba zao wakitubu nje ya kuukubali ukweli na kuwakubali manabii na vitabu. Yaani maana yake la tuqbalu minhum taubatu ma aqamu ala alkufri, kutoka kwa watu kama hawa hata wakisema wanatubu, toba yao haikubaliwi kwa sababu wanaishi kwenye ukafiri. Anasema mimi ninamwamini Allah, ninajua kuna siku ya malipo, najua kuna moto na pepo. Mie Muhammad tu simkubali, lakini mambo yote ya Allah nayakubali. Na wako wenye maadili mazuri, hawaibi, hawazini, wa kweli kama tulivyosoma huko nyuma, waaminifu wako. Lakini hili la ukafiri wa kukataa kitabu halali cha Allah wanalo, kumkana mtume halali wa Allah wanalo. Sasa hata wakasema wanafanya mazuri, wanaabudu, wanaleta toba, haikubaliwi. Kumkataa mtume yoyote katika mitume aliyowatuma Allah ni sawa sawa na kuwakataa wote. Kusema wote 90% na wakubali, asilimia hii 10 sikubaliani nao, wewe ndo ushawakataa wote. Ukisema vitabu vyote vya Allah ninavikubali, Qur'ani ninaikataa, wewe tayari umeshavikataa vitabu vyote. Hata na hivyo ulivyovikubali ushavikataa, maana hivyo vimekuelekeza ukikubali na hiki. Kwa hiyo maneno mazuri na maneno ya istighfari na toba, wakati huku unaishi na unakufa kwenye ukafiri, kukataa kitu halali, toba yako na maneno mazuri ya kuomba msamaha haikubaliwi. Wa ulaika humul dhallun, na hawa ni watu waliopotea. Wanasema wana dini, wana ucha Mungu, hawafanyi dhambi, wanaabudu, lakini wanakosa kubwa la kukufuru kitu halali walichotakiwa wakiamini. Wamepotea. Wa ulaika, na watu hao, humu dhallun, hao ndio waliopotea. Yani alkharijuna an manhajil haqi, hao wametoka kwenye manhaji ya haki, wameukataa ukweli. Ila tariqi alghayyi, walipokataa haki wakaelekea kwenye njia ya upotovu. Hicho walichong'ang'ania sicho kitu sawa, wamepotea. Thumma akhbara taala, halafu akatujuza Allah subhanahu wa ta'ala, amman kafara wa mata ala alkufri, akatupa taarifa za mtu ambaye kakufuru na mauti yakamfika kwenye ukafiri wake, hakupata tena nafasi ya kurudi akajirekebisha akaishi na kumalizia kwenye maisha ya taa. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina kafaru, hakika ya waliokufuru, wamatu wa hum kuffarun, wakafa hali ya kuwa ni makafiri, wamekufuru wakaishi katika ukafiri mpaka siku zimeisha, mauti yakaja yakawakuta kwenye ukafiri. Hawa kafaru, walikufuru, thumma matu ala alkufri, Alafu wakafa kwenye ukafiri. Mauti yamewakuta huko kwenye ukafiri, wakafa huko huko. Walam yatubu, hawakuwahi kutubu, wakafata ile njia ya sawa, angalau wakapata na muda kidogo wakautumia kwa kufanya amali njema. Hawakufanya hivyo, hawakupata bahati hiyo. Tumesoma hapa kwamba mtu yoyote ukweli ukidhihiri, haki huwa anaiona na husema maneno mazuri, huomba muda wa nyongeza, humjua Mola wake. Lakini wakati wa kufa, maneno mazuri utakayosema, imani kubwa itakayopanda wakati ule haikubaliwi. Kwa hiyo kaishi kafiri, yani mambo ya haki yote kayakataa, hakuyakubali na hakuyatendea haki yake. Mauti yamemkuta kwenye hali yake hiyo, na mauti hayana miadi, huletewi notice ya siku mbili wala dakika 5, yanakuja tu mauti. Tulikuwa naye pale, kalala kafa usingizini, au tulikuwa na safari, kapigwa na bodaboda kafa njiani, anapelekwa hospitali. Wewe ushapigwa na bodaboda, hayo mambo mengine unayakumbuka, hayaji kwanza. Lakini wakati roho inatoka pale, roho nafsi inatulia, inaona, manake mawasiliano na dunia hii yanaondoka, unawekewa mawasiliano na dunia nyingine. Ukiona hiyo hali, akili yako ina charge, utasema tu maneno mazuri, lakini pale maneno yako mazuri hayakubaliwi. Uliishi kafiri mpaka mauti yamekufika kwenye ukafiri. Sasa ukizinduka, ukitaka kujirekebisha, hapa unaambiwa haya, si nafasi nzuri kwa suala hilo la kujirekebisha. Kwa hiyo kafaru, walikufuru, hawakuishi maisha ya dini, hawakuamiliana na muumba wao. Thumma matu ala alkufri, halafu mauti yakawafika wako kwenye ukafiri wao, yamewafika mauti, hawana mawasiliano na Mola wao. Walam yatubu, hawakutubu. Wa huwa amun fi jamii alkufari. Aya hii imewajumuisha makafiri wa aina zote. Kuna makafiri wa kitabu, kuna makafiri wa shirikina, kuna na makafiri wanaijua haki lakini hawaipi haki yake, hawaishi kwenye haki. Wote ni makafiri tu wakifa hivyo. Yaani yule mwalimu anayejua Qur'ani anaisoma alafu haitendei haki tu, na yeye akifa anakuwa kafiri vile vile. Kaamrisha mema lakini yeye akawa si mtendaji wa mema, anawaamrisha wengine. Kakataza maovu lakini yeye ndo mwenyewe ndo anaishi nayo, na huyu huwa kafiri tu, japokuwa shehe wetu msikitini, waliyadhu billahi min dhalika, Allah atuhifadhi. Tunafahamiana? Kwa hiyo makafiri wanaokuwa hawana muamala mzuri na Mola wao wote wanaingia kwenye hii aya, wanaoenda tofauti tu. Kafaru thumma matu ala alkufri, wamekufuru, yani wamekataa kutekeleza waliopaswa watekeleze, na mauti yakawafika wao ni wapingaji, hawatekelezi waliopaswa watekeleze. Hawakupata muda wa kutubu wakajirekebisha na tabia hiyo, na mauti huja ghafla. Huwa amun fi jamii lkufari. Aya hii inawajumuisha makafiri wote wa aina zote, makafiri wa kitabu, makafiri washirikina, makafiri mapagani na makafiri Waislamu pia. Utaona kinyume nyume Muislamu alafu kafiri, lakini ndio huo uhalisia. Hawa wanaokufa kwenye utaratibu sio uliotakiwa, falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaba, kutoka kwa yoyote mmoja kati ya hawa hapatokubaliwa kwake mjazo wa ardhi hii kuwa ni dhahabu, yani dhahabu yenye ujazo wa hii ardhi. Hii ardhi yote yenye mabara matano au sita, ina nchi chungu nzima, watu kwa matrilioni, iwe ni mali ya mtu mmoja. Alafu mzunguko wa ardhi hii, bara yake na bahari yake iwe dhahabu, amiliki mtu mmoja kafiri. Alafu aulizwe au akhiarishwe, unaonaje, uko tayari kutoa hilo donge la dhahabu usamehewe? Wallahi atakuwa yuko tayari, lakini Allah anasema hataki fidia siku hiyo, hatozi faini siku hiyo.
Huko ni kupimiwa amali zako zikapigwa thamani yake, unastahiki ulipwe nini na kiasi gani, unalipwa kile unachostahiki. Kama ni peponi peponi, kama ni motoni motoni. Hapakubaliwi chengine chochote mbadala. Falan yuqbala min ahadihim, hapatokubaliwa kutoka kwa mmoja wao, yani mmoja katika hao makafiri. Mil'ul ardi dhahaba, dhahabu ujazo wa ardhi hii. Walau iftada bihi, hata kama atakuwa yuko tayari kutoa fidia kama hiyo, haikubaliwi fidia. Huko watu hawatozwi faini. Ndo Allah anavyosema, lan yuqbala min ahadihim fidyatun, haitokubaliwa kutoka kwa mmojawapo katika hao makafiri fidia, haitokubaliwa kwa yoyote fidia. Walau iftada, hata kama atakubali na yuko tayari kutoa hiyo fidia, bimil'il ardi dhahaba, kwa kutoa dhahabu iliyo ukubwa au ujazo wa ardhi hii. Aseme hii mali yangu niko tayari kutoa, haikubaliwi. Ulaika lahum adhabun alimun, kitu muwafaka kinachostahiki kinachowasubiri watu kama hao, hao wameandaliwa adhabu yenye machungu, inauma. Adhabu mu'limun, adhabu yenye machungu makubwa. Ulaika lahum adhabu mu'limun muji'un, hao wameandaliwa adhabu yenye machungu inayoumiza, yani watahisi maumivu kwa sababu ya tabia yao ya kustarehe hapa duniani kwa muda mchache waliowekwa hapa, masaa machache uliopewa ukae hapa utafute vya kutumia kwenye maisha ya milele, umeyapoteza hukutafuta matumizi ya huko, ukaona umeletwa hapa ustarehe. Muda wako ukisha kwenye tabia hiyo ya kustarehe, wewe umekula hasara. Wama lahum min nasirin, na patapotoka maamuzi ya Allah, hawa wanastahiki kuadhibiwa. Maamuzi hayo yanafanyiwa kazi na watu hawa hawatopata watetezi, hawatopata wa kuwanusuru. Yani unaweza hapa ukawa ni mtumishi au mshabiki wa kundi katika makundi yaliyopo, au msemo wa siku hizi unaweza ukawa chawa wa fulani. Wewe chawa yule fulani haji kukutetea. Hapa ulikuwa shabiki wake, uko mbele anakupa maagizo magumu magumu unatekeleza, ya Mola wako mepesi yamekushinda. Huyu uliyemtekelezea maagizo yake haji kukutetea, haji kukuombea. Wama lahum min nasirin, ay ma lahum min ahadin yunqidhuhum min adhabillahi, waliokufa katika ukafiri hawatompata yoyote atakayewakomboa au atakayewaokoa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yujiruhum min alimi iqabihi, wala hawapo ambao watawaokoa watu hawa kutokana na mateso atakayowahukumia Allah subhanahu wa ta'ala. Wametumia muda vibaya, sivyo walivyopangiwa, wameishi tofauti na lengo waliloletewa. Kwa hiyo matokeo hayo wakiondoka nayo yanawajibisha wao adhabu, yanawajibisha kwao adhabu, na watakapoadhibiwa hawatopata wa kuwatetea au kuwaombea. Narudia tena, illa alladhina tabu, isipokuwa wale watakaotubu, min ba'di dhalika, baada ya huo ukafiri wao, wa aslahu, wakatengeneza yale walioyaharibu, wakafanya vizuri badala ya kufanya vibaya. Fa inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah ni mwenye kusamehe kwa watu kama hao na mwenye rehema, atawarehemu. Innal ladhina kafaru ba'da imanihim, hakika ya wale waliokufuru baada ya imani yao, Thumma zdadu kufra, alafu wakazidisha ukafiri. Lan tuqbala taubatuhum, hapakubaliwi toba kwa watu kama hawa. Wa ulaika humu dhalun, na hawa ndiyo waliopotea. Innal ladhina kafaru, hakika ya waliokufuru, wamatu wa hum kufarun, wakafa hali ya kuwa ni makafiri. Falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaba, hapatokubaliwa kwa mmoja wao yoyote dhahabu ujazo wa ardhi hii, walau iftada bihi, hata kama watakuwa wako tayari kutoa fidia kama hiyo ya thamani kama hiyo na kiwango kama hicho, hawakubaliwi kutoa fidia. Ulaika lahum adhabun alimun, hao walichokadiriwa ni kuingia kwenye adhabu inayouma. Wama lahum min nasirin, na hawatowapata wa kuwanusuru. Kwa kumalizia darsa yetu kwa leo tunaishia hapo kwenye hizo aya mbili. Kuna maneno ya faida katuwekea shekhe hapa chini maneno matatu tu tumalizie darsa yetu ya leo. Kwanza shekhe anasema aya hizi zimetupa watu wa sampuli tatu. Tunapaswa kufahamu hizo sampuli tatu. Qismun, fungu moja katika watu hawa wote ni makafiri hawa, lakini kigawanyo cha kwanza, taba taubatun sadiqatun fanafaathu, walitubu toba ya kweli, toba yao ikawapa manufaa. Wale walioambia illa alladhina illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, au hawa hapa Allah amesema illa alladhina tabu wa aslahu, isipokuwa wale waliotubu baada ya toba wakafanya vizuri, tofauti na vile vibaya. Kwa hiyo hili ni kundi la watu waliokosea, lakini wametubu toba ya kweli. Toba yao ya kweli fanafaatu, ikamnufaisha aliyetubu toba hiyo. Wa ilaihimul isharatu biqaulihi, watu wa kundi hili ishara ya kwamba ni kigawanyo kizuri, kuna ishara ya Allah aliyosema illa alladhina tabu ba'da dhalika wa aslahu, isipokuwa waliotubu baada ya ukafiri wao halafu wakanyoosha wakafanya vizuri. Hawa Allah huwasamehe ndani ya wakati wao wa duniani, kabla hawajafikwa na mauti, walijua wanakosea, wakaacha kukosea, wakajirekebisha, wakafanya tofauti na walivyokuwa wanafanya. Hawa ni kigawanyo kimoja. Pili, wa qismun, kuna kundi jengine la watu makafiri, taba taubatun fasida. Unamkuta mtu katika kundi hili anatubu toba feki, toba yake sio sawa sawa. Falam tanfa'uhu, haimnufaishi toba yake aliyotubia. Wa ilaihimul isharatu biqaulihi, watu hao kuna ishara inayotuashiria kuwatambua kwenye kauli yake Allah aliyosema, kafaru ba'da imanihim thumma zdadu kufra, wamekufuru baada ya imani yao halafu wakazidisha ukafiri, yani tena wamefanya na jeuri mpaka mauti yakawafika kwenye ukafiri, hawakutubu wakafanya mema. Hawa hawana salama. Na kuna kikundi au mgawanyo wa tatu, qismun lam yatub aslan, kuna watu wako kwenye starehe zao, hata kukumbuka hilo neno toba asilani hawakukumbuka. Wameishi makafiri, wamekufa makafiri, hawakuwa na dhamira ya kwamba angalau Mola nisamehe, nimekosea. Wamata ala alkufri, mpaka mauti yanakuja yanamkuta kwenye ukafiri. Yani maisha yake yote duniani kaishi kafiri.
Mpaka mauti yanamfika yeye kafiri. Wa ilaihimul isharatu biqaulihi, kwa watu hawa kuna ishara ya Allah kwenye maneno yake aliyosema, innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffaru, hakika ya watu waliokufuru mpaka mauti yakawafika wao ni makafiri bado. Kwa hiyo zipo hizo sampuli za watu hapa hapa duniani. Chembelecho watu wa mjini wanasema kwenye uwanja mpana, tupo kwenye uwanja mpana, kila mtu na yake hapa. Rawa Shaykhan an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala. Bukhari na Muslim wametoa hadithi kwenye vitabu vyao vya hadithi. Ni hadithi moja, lakini ameitoa hadithi hiyo Bukhari na pia ameitoa Muslim. Wamesema Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, yuqalu lirrajuli min ahli an-nari yawma al-qiyama, siku ya Kiyama baada ya hukumu kufanyika, hawa wa motoni, hawa wa peponi. Na kule kuna mitihani inafanyika, lakini si mitihani ya kumtaka mtu apasi au afeli. Mitihani ya huko ni kama hii. Yuqalu lirrajuli min ahli an-nari yawma al-qiyama, anaweza kuambiwa mtu katika watu wa motoni siku ya Kiyama. Allah anawauliza waja wake. Tumepita maneno huku, wala yukallimuhumullahu yawma al-qiyama, sio kwamba Allah hasemi na viumbe wake. Hiyo ni siku ya mahakama. Kwa hiyo watuhumiwa tupo, kuna maswali inabidi aulizwe mwenyewe mtuhumiwa, jawabu zinajulikanwa, lakini ikrari ya mtu mahakamani ni bora. Kwa hiyo kama Allah anasema nao au anawauliza, maswali yanakuwa ya aina hii. Mtu anaambiwa katika watu wa motoni siku ya Kiyama, araaita law kana laka ma ala al-ardi min shay'in akunta muftadiyan bihi. Statement ya mahakama. Araaita, unaonaje? Law kana laka ma ala al-ardi min shay, ingelikuwa unamiliki chochote katika vilivyoko ardhini kule. Unayajua maisha ya kule, unajua ulivyokuwa unatafuta na kumiliki na kutumia. Unaonaje lau kama ungelikuwa unamiliki chochote katika mali za ardhini, akunta muftadiyan bihi, unaweza ukatoa fidia? Qala, anasema Mtume, fayaqulu, anayeulizwa hivyo atasema, atajibu, naam, ndiyo niko tayari. Fayaqulu Allahu, Allah atamuuliza, qad aradtu minka ahwana min dhalik, mimi kule duniani muda wote ulioishi niliomba kwako jambo dogo kuliko hilo, jambo twevu dhalili mno lililokuwa ndani ya uwezo wako. Kad akhadhtu alaika fi dhahri abika, mimi nilichukua ahadi kwako mwenyewe tangu huko mgongoni kwa babako na kuandaa. Kuna maisha ya mtihani, mimi utanitambua ndo Mola wako, ukakiri naam. Naona nimechukua kwako ahadi tangu huko mgongoni kwa babako Adam alayhi salam, alla tushirika bi, unakwenda huko, mimi ndo Mola wako, usinishirikishe. Hili dogo tu limekushinda, utaliweza la kuwa unamiliki chako halafu unipe mimi? Si muongo wewe. Kad akhadhtu alaika fi dhahri abika, nilichukua ahadi kwako mgongoni kwa baba yako Adam alayhi salam, alla tushirika bi, usinishirikishe. Fa abaita illa an tushirika, ulikataa kata kata ila unishirikishe tu. Ulijifanyia miungu tele duniani. Leo kweli umiliki chochote cha ardhini ujinasibishe nacho kwamba hiki changu, utanipa wewe kweli? Angalau kunishukuru tu duniani umeshindwa, dogo kabisa, halikupunguzii chochote, utaweza hili? Kwa hiyo ni swali hata ukijibu halina faida yoyote.
Tumefahamiana? Ndio hiyo kwamba hata awe anamiliki ujazo wa ardhi hii dhahabu na awe tayari kuitoa hiyo dhahabu, Allah hataki dhahabu, hataki fidia ya aina yoyote. Una kesi imekutia hatiani, utatumikia adhabu tu. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Alaikum salam wa rahmatullah.
Mimi katika mtu ambaye ameamrisha mema, lakini yeye yale anayoamrisha hayafanyi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba mtu yeyote mwenye kujikurubisha jambo la kheri, yule ambaye amekurubisha atakayelifanya na yule aliyekurubisha, yule aliyekurubisha atapata naye kheri. Sasa huyu ambaye amesema mambo tuseme mema, lakini yeye hayafanyi, na kuna aya kwamba Allah anasema yeyote mwenye kufanya mambo mema ikiwa kama amefanya hata chembe ndogo ataiona siku ya Kiyama. Vipi kuhusiana na mtu kama huyu? Yeye anawaamrisha watu mema, lakini yeye hafanyi, alafu anajifundisha mema namna kama hiyo, na kwa kusema kwake yeye ni kumkataza kufanya mema ilhali yeye hayafanyi.
Hadithi zote zipo sahihi na uliyoyasema hayana mushkeli wowote. Yote Mtume kasema, mwenye kuwalingania watu kwenye kheri, wale watu waliolinganiwa wakaifanya ile kheri, malipo wanayoyapata wale wanaoifanya ile kheri, na yule aliyelingania analipwa kama yale, bila ya huyu mfanyaji kupunguziwa chochote. Hiyo hadithi ipo. Na pia ipo hadithi kwamba mwenye kulingania kheri yeye mwenyewe akafanya tofauti, anakataza shari, mwenyewe anajiiba, anafanya ile shari, atakuja kuletwa siku ya Kiyama baada ya hisabu, aambiwe aingie motoni, mpaka watu watasema Mola wetu, au unosema aliwalingania hao walionufaika kwa maneno yake matamu, watashangaa, Mola wetu huyu ndo mwalimu wetu, sisi tumepata hidaya kwa sababu yake, inakuwaje sasa yanamfika haya? Lakini kwa sababu kule kuna uwazi na ukweli, jawabu itatolewa. Kwani hujasoma aya katika suratu Al-Mudaththir inasema ile katika masala ya watu wa motoni na wa peponi kuzungumza. Yaani anazungumza mtu na mtu wake anayemjua. Sasa pengine baba yuko motoni anaongea na mwanawe yuko peponi. Mtoto kashika dini, baba ndo aliomlea mtoto, kamgomba, kamkataza, kamwadilisha vizuri, lakini mwenyewe kaenda motoni. Sasa baba ndo ataomba, mwanangu nigaie chakula au maji. Waqalat ashabu nari li ashabil janna, watasema watu wa motoni kuambia watu wa peponi, an afidhu ilaina min alma au mimma razaqakumullah, tugaieni jamani. Yani huyo anayeomba motoni hasukumi tu maombi kibubusa, anamuomba mtu anayemjua na anategemea kwa huyu hawezi kuninyima. Kwa mfano kama huo baba na mwanawe au mtoto na baba yake, nigaieni chakula au maji. Qalu, watu wa peponi watawajibu jamaa zao, inna Allaha haramahuma ala alkafirin, Allah ameharamisha vitu viwili hivyo mlivyoviomba kwa makafiri. Vitu vya huku ni haramu kutumiwa na watu wa huko. Huyu kilichompeleka peponi tangu duniani, anamcha Mungu, anaogopa kukosea, anaogopa kufanya haramu. Duniani kajibana asimuasi Mola wake, akapata malipo hayo. Atakuja kumuasi Mola wake kule peponi afanye jambo la haramu? Anamkatia tu makavu live. Inna Allaha haramahum ala alkafirin alladhina takhadhu dinahum lahwan wa laiba, mpaka mwisho wa aya. Kwenye suratu Al-Mudaththir wanaulizwa watu wa motoni na ndugu zao walioko peponi. Yaani kule watu wanakaa wanaulizana, Mimi nilikuwa na rafiki, mbona simuoni leo rafiki yangu? Mimi nilikuwa na mwanangu mmoja lakini sijamuona. Allah ataambia mtaka kuwaona, wapo. Wanaonanishwa watu wa motoni na wa peponi. Wakionanishwa, mjadala utakuwepo, maongezi yatafanyika. Katika jumla ya maongezi ya watu wa peponi kuwauliza ndugu zao wa motoni, watawauliza ma salakakum fi sakar, hata wewe ndugu yangu mwenzangu, kilichokupelekesha motoni kitu gani? Ma salakakum fi sakar. Maslak ni njia. Njia gani ulipita ikakutokezesha huko motoni, kwenye moto wa sakar? Jawabu zao watasema lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudhu ma'al khaidin hatta atana al-yaqin. Lam naku nut'imul miskin, watasemaje? Lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nukadhibu biyawmiddin wa kunna nakhudhu ma'al khaidin wa kunna nukadhibu biyawmiddin hatta atana al-yaqin. Yani anayemuuliza sababu gani iliyokufanya ikupelekeshe huko, maanake yeye anashangaa, huyu si mtu wa kwenda kule, hakuwa mpumbavu kiivo, si kafiri, lakini alikuwa ni kafiri wa vitendo. Jawabu yake itakuwa imenyoka, hapindishi. Lam naku minal musallin, sisi hatukuwa katika wanaosali. Pengine alikuwa tu naye msikitini, lakini anaswali sivyo, na mwenyewe wala hajali kama swala yake sio sahihi, anaswali kwa mazoea tu. Walam naku nut'imul miskin, na tulikuwa hatulishi masikini. Sasa kama unasisitiza sana sadaka sadaka, jamani, msaada na hivi na hivi, lakini wewe bakhili utoi utakuja kukiri kule, mimi nilikuwa sifanyi hayo, sisaidii masikini yoyote, na shida yake namwachia mwenyewe. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidin, na sisi tulikuwa tumezama kwenye starehe pamoja na waliozama, wale watu wenye dunia yao, sisi ndo tulikuwa tuko Bennett nao, yao yetu, yetu yao, sisi na wao damu damu. Wa kunna nukadhibu biyaumiddin, na tulikuwa tunakadhibisha siku ya malipo. Kukadhibisha siku ya malipo si kusema hakuna pepo wala hakuna moto, hakuna hisabu, sio hivyo. Fanya ujue nani kakuamrisha, na unajua kuna siku nitaulizwa kuhusu amri hii nisipoitekeleza. Hukutekeleza. Je, aliyekupa amri hukuitekeleza, unamfikiriaje siku hiyo atakuwa na urafiki kiasi gani? Umefahamiana? Sasa kuna hadithi pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu wa motoni wakishakaa kipindi fulani motoni watatokezewa na harufu mbaya na watashangaa kuwaona watu ambao utumbo wao umetoka nje. Yani utumbo huu ndani huu, tumbo limepasuka, utumbo uko nje, wanagaragara pale katika maeneo yao walipo. Hafi mtu lakini hawi hai. Sasa aina sampuli mbalimbali za adhabu zinatendeka, hazipendezi hata kwa wanaoona. Sasa walioko motoni watastaajabishwa na mtu wa aina hiyo, anazunguka pale, kwa mfano uliotoa Mtume, kama punda anavyozunguka kiwe. Kiwe unakijua? Unakijua nini? Barabara. Hizo ndo mashine za zamani. Zamani kulikuwa hakuna hizi mashine. Kanisagie mpunga wangu hapa. Kuna jiwe tu fulani lina tobo katikati, linatiwa nafaka, watu wanasaga ngano, wanapata unga. Sasa kadiri ukitaka kukoboa vitu vingi, mzigo mkubwa, na lile jiwe linakuwa kubwa zaidi. Sasa jiwe kubwa hazungushi mtu mmoja peke yake kwa mkono, anafungwa mnyama, dude liko hapo limemwagwa gunia 5 6, mnyama yule ndo anazunguka kwa masafa ya mbali. Kule kuzunguka kwake ndo kulizungusha lile jiwe, nafaka inasagika. Sasa ile method ya kufundisha ya Mtume ndo kaambia mtu anazunguka hivi, huuzunguka utumbo wake Kama punda anayezunguka kiwe. Umefahamiana? Sasa watu wanamuuliza, mwenzetu umesibiwa na nini, mbona hivyo? Halafu wewe mbona tulikuwa tunakuonaona mtu wa mawaidha kule duniani, kwa tuna enjoy siku nyingine speech zako na hivi, leo mbona uko hivi, umekuja huku, ilikuwaje? Jawabu yake atasema, mimi nilikuwa ninaamrisha mema, mie sifanyi, na nilikuwa ninakataza mabaya, lakini mie ndo mwenyewe ninayafanya. Allah ndo kanihukumu hivi. Sasa kwa ujumla, jawabu ya swali lako, usiwe na mushkeli. Tumepita aya za mwisho mwisho za Suratul Baqara pale. Allah amesema lillahi mulku samawati wal ard wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah fayaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha'u wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah ndo mwenye mamlaka mbinguni na ardhini. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Atakayoyafanya yeye Allah hakuna yoyote atakayemhoji, lakini watu wanaoyafanya atawahoji yeye. Fayaghfiru liman yasha, baada ya hoja atamsamehe anayehisi anastahiki kusamehewa, anayemtaka kumsamehe atamsamehe, na atamuadhibu anayestahiki kuadhibiwa. Atakayemuona huyu nitamuadhibu, basi atamuadhibu, na hakuna yote atakayehoji kwenye hayo. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah anaweza kila kitu. Kuna kukufuru kwengine au kukosea kwa bahati mbaya kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu, lakini kuna kufuru na kukosea kwengine ni kwa makusudi, mtu kajiandaa kufanya hivyo. Sasa Allah atampokea mtu mja wake kwa vile alivyo. Sisi hatujui, yeye ndo anayejua. Wallahu aalam. Lakini hadithi zote zipo, ukilingania kheri unapata faida kwa atakapofanya yule uliyemlingania, lakini shote na mwenyewe uwe umenyooka, wewe mwenyewe umepinda, ubebwe vipi tena? Yaani inatosha mimi niwaambie jamaa fanyeni fanyeni, kwa sababu wakifanya ninapata mie. We acha uzembe huo, na mwenyewe uwe umenyooka. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Sasa mwenyewe istiqama huna, ubebwe tu kwa sababu unawaambia wengine. Acha hiyo, hiyo haisaidii. Umefahamu Sheikh? Haya. Naam bwana.
Kidogo mahali umenitia wasiwasi kidogo.
Nimekutia wasiwasi
Hapa uliposema kwamba wataulizwa watu wa motoni na watu wa peponi kilichowaingiza motoni, na ukasema kwamba wao watajibu sisi tulikuwa hatuswali, pamoja mpaka aya uliomalizia kwenye mwisho.
motoni.
Sasa ukasema kwamba pengine walikuwa na swali sala zao kwa mazoea, kwa maana sala ukiwa unaswali kwa mazoea inakuwa haikubaliki, haisihi au nini. Ndio hapo umenitia wasiwasi. Na hapo hapo na mimi na wenzangu unatushauri vipi katika kufanya ibada kwa mazoea?
Nashauri tujifunze kwanza, alafu tufanye kwa uhakika kile tunachokifanya. Usifanye kwa sababu ya mazoea au kuiga anayefanya. Tulipoambiwa ile hadithi inasema talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, kutafuta elimu ni faradhi kwa kila Muislamu mwanamme na mwanamke. Haina maana sote tuwe tumefikia daraja ya ijtihadi, tumesoma mafani na nini. Elimu ambayo ni faradhi kwa kila Muislamu mwanamme na mwanamke ni elimu inayomwezesha kutambua kutekeleza zile faradhi zake. Kama umefaradhishiwa kufunga, ile funga uwe umeshaisoma unaifahamu, ufanye kitu unachokijua. Umefaradhishiwa sala, ile sala uisome uwe unaijua. Umefaradhishiwa kutoa zaka, ile zaka yenyewe uwe unaifahamu, uwe una elimu nayo. Kufanya kitu ambacho huna elimu nacho, unabahatisha au unasukuma tu. Na kwa Allah kunatakiwa efficiency, ile kazi yako inakaguliwa ubora wake. Sasa unaweza ukaishi miaka mingi 50 ya ibada, ukenda na pumba, vitu vyako havina kiwango. Kwa hiyo nashauri tusome, na kusoma hakuna rika. Mtume kaambiwa asome, ana umri wa miaka 40.
Na wakati yeye alipopewa hilo agizo, kuna watu wakubwa zaidi wa umri kuliko yeye, wazee wake wengine wamesoma kwake yeye, lakini walifanya kitu dunia ikanufaika, na mpaka leo sisi tunapata faida kwa kazi walizozifanya hao. Walisoma alafu walichojifunza wakakitia kwenye vitendo. Ushauri wangu ni huo, tusome, tufanye kazi zetu, ibada zetu, amali zetu kwa weledi, sio kwa mazoea. Wallahu a'lam. Haya, kuna la nyongeza? Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.